Sasa wao wanaanza kwenda kuweka sijui ibada ya mnyama, sijui ibada ya nini, vinahusiana nini? Kwamba ukidai siku ya Jumapili kwamba hiyo siku ya mapumzika ni alama ya mnyama, atokee msabato mmoja aje niambie. Na ikitokea hivyo, mtu hataruhusiwa kuuza wala kununua isipokuwa uwe na chapa ya huyo mnyama.
Wapendwa, hiyo ni video ya mwalimu kutoka Tanzania, mwalimu wa Biblia anayeitwa Mwalimu Daniel Mwankema. Huyu mwalimu mmesikia anavyosema kwamba hajui maana ya alama ya mnyama na hajui maana ya Sunday law. Hajui kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa alama ya mnyama kinakuja. Na kama mtumishi wa Mungu, naitwa Meshack Orono kutoka Kenya, nimeona kwamba kuna elimu ambayo haijui kuhusiana na alama ya mnyama. Mwalimu Mwankema ni mwalimu Daniel, huyu mwalimu Daniel ni mwalimu mzuri sana wa Biblia na nampongeza. Anafunza Waislamu vilivyo, hata Wakristo anawafunza vilivyo. Lakini katika hii mada ya alama ya mnyama nimeona kuna sehemu nafaa nimueleweshe, nikaunda fundisho. Hii fundisho halikuwa yake, lilikuwa ni fundisho la kufunza tu watu wa Kristo wote wanaotazama YouTube. Lakini nimeona pia ni recommend hii video kwake aisikize pia, ndio aelewe maana ya alama ya mnyama ni gani, ile asije akaitetea alama ya mnyama bila kujua, kisha baadaye aipokee. Na naomba mwalimu, acha nikuongeleshe, naomba sikia hii video, usikate nusu nusu, sikia kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nimesikiza sikiza pia clips zako zote, naomba pia upate kusikia hii hadi mwisho na uone kama ni kweli, na nakuomba kama ni kweli, vunjika moyoni, vunjika moyoni, anza kufunza ukweli. Najua kuna uwezekano labda hujui, na maandiko yanasema chuma hunoa chuma, na kuna uwezekano mimi ni mtumishi wa Mungu, nimetumwa na Mungu kwako nikuelimishe kidogo. Natumai hata kama utachukua points zote, natumai utachukua hata kama ni point moja. Mungu akubariki sana unaposikiliza hili video kuhusiana na alama ya mnyama. Kama kuna mtu yote atasikia hii video, forwardia yeye. Hata kama hajapata, kama uko na namba yake umforwardie, sukumia yeye link apate kujua. Yeye ni wa Bainat DMTV YouTube. Kwa hivyo ipate kumfikia hii video, imfikie Mwalimu Daniel Mwankema wa Tanzania. Kama pia anahitaji mjadala na mimi, niko tayari, tutajadiliana. Mimi sina uwezo wa kufika Tanzania, lakini tunaweza jadiliana hata katika YouTube pia. Mungu akinijalia nifike pia pale ambayo kuna kitu ambacho kiwezekani kwa Mungu, tutafika tujadili moja ama mawili. Mungu akubariki sana tunaposhauriana. Hebu sikiza hii video mwalimu, mimi ndio nimeandaa. Sikiza hadi tamati. Asante.
Sasa wao wanaanza kwenda kuweka sijui ibada ya mnyama, sijui ibada ya nini, vinahusiana nini? Kwamba ukidai siku ya Jumapili kwamba hiyo siku ya mapumzika ni alama ya mnyama, atokee msabato mmoja.
Lakini leo niruhusu nijibu swali ambalo linasema kwamba alama ya mnyama ni nini? Naomba nikupeleke na nikuonyeshe. Naam, mpenzi wa Bible Study, ningependa kukukaribisha wakati huu katika kipindi cha kuchambua Biblia. Tunataka tujue alama ya mnyama ni kitu gani. What specifically is the mark of the beast? Kabla tujaingia, hebu subscribe kwa hii njia na kuonyesha, finya hivi, alafu neno la Mungu litaendelea. Natumai ushamaliza, tuendelee. Je, alama ya mnyama ni nini? What specifically is the mark of the beast? Lazima kwanza ujue huyu mnyama ni nani. Bila kupoteza muda, huyu mnyama anapatikana katika kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter 13 verse 1 to 3. Huyu mnyama, the beast is identified as the papacy, upapa, and his system, Roman Catholic Church. Pause.
Huyu mnyama anatambulishwa katika Biblia, sio mimi. Chukua muda wako na usome Revelation 13 verse 1 to 3. Biblia imesema huyu mnyama ambaye ako na alama yake ni upapa ama papacy system, yaani uongozi wa Roman Catholic Church katika kile kiwango cha upapa. Siongelei washiriki hapa, kwa hivyo usije ukakasirika na kuongelea ama naongelea kiongozi wako. Siongelei kiongozi hata, siongee hata kiongozi mmoja, naongelea kuhusiana na hiyo system. Ni kama niseme presidency system of Kenya. Pia kuna papacy system of Roman Catholic Church. Huyo ndio mnyama wa Ufunuo 13 na system yake ni Roman Catholic Church. Huyo ndio mnyama wa Ufunuo 13:1 hadi 3. Najua ni uchungu kusikia haya, especially kama wewe ni mshiriki wa hapa, lakini sikuongelei wewe, naomba tu usikie. Sikuongelei, sina haja ya kuongea na kudhalilisha mshiriki wa Catholic Church. Hapana. Mimi lengo langu ni kuambia alama ya mnyama ni kitu gani, na lazima ujue kwanza mnyama ni nani. Huyu mnyama ambaye anaongelewa ni nani? Huyu mnyama ni kama Kenya ina mnyama katika pesa yake, katika serikali ya Kenya ina mnyama wa simba kama simba ambaye inaonyesha ushujaa. Pia katika Biblia Roman Catholic Church na upapa wake umetumiwa na symbol ya mnyama pia katika Biblia, ambao ni mnyama kama huyu ambao unamuona huko. Kwa hivyo huyu mnyama anatambulikana kama papacy na system yake ya Roman Catholic Church. Natumai nimeeleweka hadi hapo. Umeanza kuelewa sasa? Don't misinterpret me. Leo sijapanga niongelee Ufunuo 13:1 hadi 3 ili nikuonyeshe vitu gani katika hiyo aya inaonyesha kwamba huyu mnyama ni Roman Catholic Church. Nitaunda video ambayo tutachambua Revelation 13 kuanzia verse 1 ili tuone kabisa penye inataja Roman Catholic Church. Nitaangalia identifying characteristics na endelea kusubscribe kwa hii channel. Muda usiokuwa mrefu nitatoa fundisho ambao tutaangalia kabisa moja kwa moja kama kweli huyo mnyama ni Roman Catholic Church. Lakini leo niruhusu nijibu swali ambalo linasema kwamba alama ya mnyama ni nini? Naomba nikupeleke na nikuonyeshe, je, ni vitu gani itatuonyesha hii ni alama ya huyo mnyama. Ushajua mnyama? Kwa hivyo lazima kuna alama yake. Alama yake ni gani? How to identify the mark of the beast. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kutambua alama ya mnyama. Is placed upon the foreheads or the right hands. Revelation chapter 13 verse 16. Kwamba hii alama ya mnyama itawekwa kwenye vipaji vya nyuso zetu na pia itawekwa tena katika mikono ya kuume ama mkono wa kuume, right hand. Kuna wale watawekewa katika vipaji vya uso na kuna wale watawekewa katika mkono wa kuume. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, is received as a result of deception by false miracles and wonders. Revelation chapter 19 verse 20. Ya kwamba hii alama ya mnyama watu wataipokea baada ya kudanganywa. Kutakuwa na udanganyifu mkubwa sana, na watu watadanganywa sana, hata na wahubiri wao wenyewe wa kanisa. Shetani atawatumia watu kuwadanganya wengine kupokea alama ya mnyama kwa njia ya ujanja ujanja. Na maandiko yanasema hata miujiza za uongo zitatumika na ishara za uongo ili kudanganya watu waipokee alama ya huyo mnyama. Hiyo ni point number 2. Point number 3 is implemented before Christ returns.
Revelation chapter 15 verse 1 and 2, kwamba hii alama ya mnyama lazima itakuja kabla Yesu ajaja mara ya pili. Na kitabu cha Ufunuo 15:1 hadi 2 inakueleza hayo. Ukipata muda wako soma. Inasema kwamba Yesu akija mara ya pili. Naomba tusome tu kwa haraka sana. Ufunuo 15, Revelation 15, 15, 15, Revelation, watu wanataka tusome 15 verse 1 to 5. Inasema, and I saw in heaven another great and marvelous sign, seven angels with seven last plagues, last, because with them God's wrath is completed. And I saw what looked like sea of glass glowing with fire and standing beside the sea, those who had been victorious over the beast and its image and over the number of its name. They held harps given them by God. Umesikia? Kumbe wale ambao watakuwa mbinguni na Yesu wakiwa katika kando ya bahari ya kioo ni wale ambao walishashinda mnyama na alama yake na nambari yake na sanamu yake, kumaanisha kwamba Yesu akija atawachukua watu mbinguni baada ya hii maneno kufanyika. Umeelewa sasa? Asante sana kwa kuelewa. Kipengele cha nne, it is only obtained through the involvement in the worship of the beast or the image. Kwamba kupokea hii alama ya mnyama watu wataipokea tu baada ya kufanya ibada, baada ukimwabudu tu huyu mnyama ambayo ni Roman Catholic Church, ambayo ni system ya papacy, na image yake. Image ni picha. Kuna picha ya Roman Catholic Church, picha ya huyo mnyama. Au image ni nini? Ama sanamu yake ni nini? Sanamu ya huyo mnyama ni Waprotestanti ambao wameasi, Apostate Protestants, yaani makanisa ambazo zimeasi, zimempinga Mungu na zimepinga Biblia. Hao ndio wanaitwa Apostate Protestants. Kwamba tukikubali tu kuabudu huyo mnyama na tukubali kuabudu hizi makanisa za uongo zinadanganya, Apostate Protestants, tutakuwa tumepata alama ya mnyama. Kitabu gani hicho kinasema hicho? Revelation chapter 14 verse 9 and verse 10 imesema image of the beast and the beast itself and its mark. Kitu jambo la tano, umeelewa kwanza ya nne, si ndio? Jambo la tano, it is a sin to receive the mark and God's wrath will be upon them that receive it. Revelation chapter 14 verse 9 and 10, ya kwamba ni dhambi kupokea hiyo alama na hasira ya Mungu itakuwa juu ya wale ambao wataipokea hiyo alama, maana ni dhambi. Sio mimi nimesema. Kwa hivyo kama wewe unakaa unafikiria haya maneno ni mzaha, sio mzaha. Chukua muda wako na usome Ufunuo 14:9 na 10. Acha nikuambie, hizo ni points tano ambazo nilikuwa nataka nikuambie how to identify the mark of the beast. So before Christ's second advent, all must bear a mark or a seal, either of God or of the beast. Ya kwamba kabla Yesu ajaja mara ya pili, sisi sote kwa hii dunia, si Kenya wala Uganda peke yake, dunia nzima lazima wawe na alama ya Mungu. Kama si alama ya Mungu, watakuwa na alama ya mnyama. Yaani alama inaitwa seal. Kwa njia nyingine, Romans 4 verse 11 utapata hiyo. Lazima wote wawe na seal of God or seal of the beast or mark of the beast. Umeelewa hiyo?
Umeelewa? Kwa hivyo hakuna kusema oh, mimi sina, oh, sina. Lazima utakuwa na moja wao, aidha alama ya Mungu ama alama ya mnyama. Jiulize utakuwa na gani? Yesu akija saa hizi atakupata kama uko na alama gani? Tuangalie maana yake sasa. Meaning revealed. Maana imewekwa wazi. Kitabu cha Hosea 12 mstari wake wa 10. Maandiko yanasema God has used symbols in the Bible prophecy to pass a message. Kwamba Mungu ametumia mifano kupitisha ujumbe. Kwa hivyo akisema mnyama, sio tu mnyama mwenyewe atatokelezea, ni symbol tu ambayo Mungu anaitumia kupitisha ujumbe fulani. Je, symbols kama gani zimetumiwa hapo katika alama ya mnyama? Maneno ya alama ya mnyama. Symbol ya kwanza, forehead. Forehead symbolizes the mind or conscience. Deuteronomy 11 verse 18. Kwamba watu watapokea alama ya mnyama kwenye vipaji vya uso. Vipaji vya uso ama forehead inaakilisha akili, kwenye akili ama kwenye mawazo ama kwenye dhamira. Kwa hivyo si kwamba namba itaandikwa hapa 6666. Nitakuja nikuambie baadaye maana ya 666. Lakini ukiamini katika akili yako, katika mawazo yako, katika dhamira yako, utakuwa ushapokea alama ya mnyama kwenye kipaji cha uso. Maana Revelation inaongea symbols. Acha tuangalie maana ya mkono, maana watu wengine watapokea katika mkono. Hawa ni watu gani? Hand symbolizes work of the act of doing work. Kwamba mkono inawakilisha kutenda kazi, utendaji wa kazi. Ecclesiastes 9 verse 10. Inasema chochote mkono wako utapata kufanya, fanya katika kwa nguvu yako yote. Kwa hivyo mkono inamaanisha kazi, inawakilisha kazi, kwamba kutakuwa na watu watafanya kazi kwa lazima. Wengine watafanya kazi kwa kulazimishwa, wengine kwa sababu ya kuogopa watakufa njaa. Hao sasa watapokea katika mkono wa kuume. Wale ambao watapokea katika kipaji cha uso ni wale ambao wamekuwa convinced kwamba maneno ya shetani hayo ni kweli, alama ya mnyama ni kweli, si maneno, si dhambi. While God is placing the mark or his seal, the seal of his authority upon the foreheads of his servants. Revelation 1 verse 7. Revelation 7, samahani, Revelation 7 verse 1 to 7. The devil also places his counterfeit or bandia seal or mark upon the minds and the hands of his people. Pause nifafanue vizuri kwamba kumbe maneno ya kuwekea watu alama si shetani ndio ataanzisha, ama si shetani ndio alianzisha, ni Mungu. Mungu naye ana alama yake ama ana muhuri wake. Anapowekea watu muhuri wake, watu wake, Mungu anapowekea watu wake alama yake ama muhuri wake katika vipaji vya nyuso zao. Najua hii alama ni inaonyesha kwamba alama ya utawala wa Mungu, alama ya mamlaka ya Mungu, kama Mungu anatawala, Mungu ana mamlaka. Hii ni alama tu ya kuonyesha kwamba Mungu ana mamlaka. Mungu anapopeana watu wake hiyo alama ya kuonyesha ako na mamlaka, shetani naye atakuja na alama yake ya bandia kuwekea watu. Itakuwa counterfeit, itafanana ya Mungu. Unajua kitu bandia ni kile ambacho kinafanana na original. Ikiwa na pesa original, utapata ya bandia pia inakuja, na ya bandia inafanana na original kabisa, lakini si original. Shetani anayo tabia ya kufanya vitu kumpinga Mungu. Mungu akitoa original, yeye anatoa bandia. Amekuwa na hiyo tabia tangu. Unakumbuka wakati wa Musa, Mungu alipomtuma Musa kuwaokoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri kwa mfalme Farao, alichukua fimbo yake akaigongesha chini ikawa nyoka. Farao nao na wachawi wake wakachukua fimbo zao wakaigongesha chini zikawa nyoka, lakini nyoka zao za wachawi zilikuwa nyoka bandia, lakini zilifanana na zile kama ya Musa.
Kwa hivyo lakini ya Musa ikawa kubwa, ikawa meza hizo bandia zote. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ako pia na alama yake ama muhuri wake. Utapata hiyo kwa Revelation chapter 7 verse 1 to 7. Chukua muda na usome Biblia. Je, watu watapotea kwa sababu hawasomi Biblia, wanafikiria vitu ni haiko kwa Biblia. Utapata katika Biblia. Kwa sababu ya muda acha tuendelee mbele. What is the seal or the mark of God's authority? Lazima kwanza tutambue original ya Mungu ni gani, alafu sasa tuangalie baadaye ya huyu shetani. Ya shetani ni gani? Shetani pia ako na agents zake. Ndio nimesema agent yake ni huyo mnyama. Agent wa shetani. Shetani hiyo alama ni ya shetani. Lakini kwa sababu shetani hakuji kivyake, hakuji hivi hivi, anatumia agents. Na anatumia yule mnyama ambaye nilikuambia. Acha nisikudanganye, tusidanganyane. Sitaki baadaye Mungu anihukumu. Hata mimi nilikuwa katika system ya huyo mnyama lakini nikatoka. Nitakusomea kitabu ambacho nilikuja nayo, nitakusomea hapo chini. Lakini naomba usikie kwanza tujue alama ya Mungu ni gani. Alama ambayo Mungu atawekea watu wake ili kuwakilisha, kuonyesha kwamba mimi ninatawala. Mamlaka yangu, alama yake ni gani? Mungu mwenyewe anatupea iko wapi? Alama yake, jinsi ya kutambua alama ya Mungu ni gani kwanza. Alafu tukuje ya shetani baadaye. Isaiah 8 verse 16. Isaiah 8 verse 16 inasema hivi: iweke muhuri yangu au alama yangu katika watu wangu na utaipata katika sheria zangu. Pause. Kumbe Mungu anaendelea kutuwekea wazi pahali tutapata alama yake ama muhuri wa Mungu. Amesema muhuri wake uko wapi? Katika amri zake, amri 10. Yaani ukiangalia amri 10 kuanzia ya kwanza hadi ya 10, kuna amri mojawapo ambayo inasema hii ni alama ya Mungu. Hii ni alama ya kuonyesha kwamba mimi ninatawala, mimi nina mamlaka. Je, ni amri gani? Mungu hatatuacha katika giza. Kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 20:12 na 20. Ezekieli 20:12 na aya yake 20. Maandiko yanasema, itakaseni sabato yangu, maana itakuwa ishara kati yangu na watu wangu. Pause. Mungu anasemaje? Kitu gani ndicho kitaonyesha ishara kati ya Mungu na watu wake kwamba yeye anatawala? Kitu gani Mungu atawekea watu wake? Alama yake. Na alama yake ni gani amesema hapo? Sabato. Najua ni chungu, lakini iimeze hivyo, si mimi nimesema. Ni maandiko matakatifu. Sema Ezekieli 20:20. Chukua Biblia yako na urudie tena usome. Rudia usome Biblia. Na hiyo ishara katika Warumi 4:11 imesema ishara maana yake ingine ni muhuri. Na imesema tena ama alama. Warumi 4:11, between God and his people. Lakini sasa naomba tuangalie vizuri, kama Sabato ni muhuri wa Mungu, je, ina vitu za kuonyesha kwamba ni muhuri ya Mungu? Ina vipengele vya kuonyesha kwamba ni muhuri? Hiyo ndio swali tunafaa kujiuliza. Kama Sabato ni muhuri, vitu gani zinaonyesha Sabato ni muhuri wa Mungu? Inaonyesha Mungu anatawala ama Mungu ako na mamlaka. Jambo la kwanza, acha nikuletee katika dunia ya sasa. Dunia ya sasa ina muhuri. Viongozi katika hii dunia wana muhuri. Watawala wako na muhuri, rubber stamp na muhuri zao. Na katika muhuri kuna vitu tatu hazifai kukosa kwa muhuri. Kwa kila kiongozi yeyote vitu tatu haifai kukosa katika muhuri yake. Nataka tuangalie hizi vitu tatu kama pia katika amri ya Sabato. Je, ni Sabato peke yake ina hiyo vitu tatu? Ndio. Hebu tuangalie. Muhuri ya kawaida lazima iwe na jina ya lawmaker anayepeana sheria. Jina lake ni nani? Kwa mfano, Unaweza sema mimi naitwa Meshack Orono, mimi ni president wa Teso. Hii ni mfano tu napeana, na mimi natawala Teso. Mimi ni president na natawala Teso. Yaani mfano najaribu kupeana kwamba muhuri lazima iwe na vitu tatu. Lazima iwe na jina, lazima iwe pia na kazi, title ama mamlaka. Unafanya kazi gani, utawala wako ni upi? Alafu extent of the kingdom or territory, lazima iwe pia na eneo ya utawala, inatawala eneo gani? Name, katika name, title and territory, andika hiyo chini, name, title, territory, penye unatawala. Kama ni Ruto, President Ruto, atasema mimi naitwa Ruto, hiyo ni jina. Na mimi ni president, hiyo ni title. Alafu mimi natawala eneo la Kenya, hiyo ni territory. Tuangalie kama Sabato naye ina vitu tatu ya kuonyesha kwamba Mungu ana mamlaka. Tuangalie, naomba fuatilia polepole. The Sabbath contains the name of God, his title as the creator, and his territory as heavens and earth. Umesikia? Sabato ina jina la Mungu kama Bwana, pia ina title, kazi yake kama muumbaji, na ina territory kama heavens, kwa heavens and earth, anatawala duniani na mbinguni. Acha nikupe mfano. Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8 hadi 12. Exodus chapter 20 verse 8 to 12. Biblia inasema, remember the Sabbath to keep it holy. 6 days you shall work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Jina ndio hii imepatikana hapo kwanza. Lord ni jina. Tuendelee mbele. 6 days you shall labor. Halafu imesema the Sabbath, the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Aha. Imesema jina ishatajwa, imesema for in 6 days God created heavens and earth. Pause. For in 6 days God created. Created. Title yake ndio hiyo, creator. Mungu ni muumbaji. Lakini aliumba wapi na wapi? Heavens and earth. Territory ya Mungu ya uongozi ni wapi? Anatawala mbinguni na wapi? Anatawala duniani. Rudia tena, anatawala mbinguni, wapi tena? Na duniani. Kwa hivyo ni amri tu ya 4 ambayo inasema remember the Sabbath day. Ndio ina vitu tatu. Ina jina la Mungu, ina title yake na ina eneo ambayo anatawala. Amri ya kwanza haina. Ni mzuri. Sijasema kwamba amri zingine tuzitupe. Na sijaribu kuinua Sabato sana kuliko amri zote, hapana. Najaribu kuimaanisha, najua, naomba upate point yangu. Point yangu ni kwamba amri zote ni sawa, ni za Mungu, ni ya kuheshimiwa zote, zote 10. Lakini Mungu amechagua Sabato kuweka muhuri wake. Sabato ina muhuri wake kwamba yeye ni muumbaji. Ndio sababu gani unaabudu Mungu? Ni kwa sababu yeye ni muumbaji na kwa sababu yeye amekukomboa, anakusustain. Ndio maana Mungu aliamua muhuri wake huwa katika Sabato. Kwa hivyo katika siku za mwisho, sikia vizuri, the mark or the seal of the beast therefore is the counterfeit Sabbath or fake Sabbath. Kama muhuri wa Mungu ni Sabato, kumaanisha alama ya mnyama pia ama muhuri wa mnyama pia ni Sabato ambayo ni fake. Fake Sabbath is the change of the Sabbath, which is Sunday worship. Pause kidogo, pause kidogo, pause kidogo. Biblia imesema kwamba Sabato ya siku ya saba ni muhuri wa Mungu, kumaanisha counterfeit yake ama bandia, Sabato bandia ambayo ilikuja baadaye kuipinga ya Mungu inaitwa alama ya huyo mnyama na ni Sunday worship. Najua kinauma, lakini ipokee, imeze tu, lakini naomba uelewe point fulani ambayo nataka niipitishe hapa.
Usiumie, maswali yatakuja baadaye. Kama uko na swali drop kwenye comment. Naomba msamaha, nitachukua muda siku moja niangalie Sabato ni siku gani katika Biblia. Endelea kulifuatilia hii channel yetu, nitachambua Sabato ni gani, siku gani katika Biblia. Lakini ningependa kuambia Sabato kitambo ilikuwa ni Sabato Jumamosi yenye Mungu aliumba baada ya siku sita, siku ya saba akapumzika, ilikuwa ni Jumamosi. Biblia imesema, na nitakuja siku moja niandae fundisho hilo. Lakini baadaye, baada ya Yesu kupaa mbinguni, wanafunzi wa Yesu naye wakafa, siku ikabadilishwa ya ibada kutoka Jumamosi ikaenda Jumapili. Fata historia. Kuna watu wengi wananiangalia hapa, wanadai, wanajua kwamba wanajidai kwamba ni wao ni wana historia, lakini hawajasoma hili katika historia. Enda Google hata search, do your research, which was the Sabbath day before Sunday? It was Saturday. Hata saa hii Wayahudi Jews wanaabudu Saturday mpaka saa hii. Sunday imekuja tu juzi baada ya kubadilishwa, na nitawaambia baadaye hapa chini nani alibadilisha na nini ilifanyika. Kwa hivyo Sunday is the counterfeit Sabbath. This is the mark of the beast. Unajua beast ni nani? Unajua ule mnyama ambaye nilitaja nilipoanza, alama yake ni gani? Sunday. Lakini nitakuja nikueleze vizuri uelewe itawekwaje kwenye kipaji cha uso na kwenye mkono wa kuume. Danieli 7:25. Danieli 7:25, Danieli alitabiri kwamba kutakuwa na siku papasi, upapa, uongozi wa upapa wa Roman Catholic itafika wakati itabadilisha siku ya ibada kutoka Jumamosi kutoka siku ya saba ya Mungu kwenda siku ya kwanza. Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Biblia imesema hivyo. Hata uliza pasta wako atakwambia, ama soma Biblia. Danieli 7:25 inasema hivi: The papacy shall think to change the times and the law of God. By changing the Sabbath commandment, he thus set up his mark of authority, which is Sunday worship. Pause. Sijui kama imeeleweka kwa akili yako jameni, kwamba upapa katika Danieli 7:25 utafikiria, utaazimu kubadilisha masaa, nyakati na sheria. Na unajua kuna sheria ambazo upapa umebadilisha, kweli ama si kweli? Sema tu kweli, kwa kusema kweli. Kuna sheria ambayo upapa, uongozi wa Katoliki ulibadilisha. Iko. Chukua Catechism, soma sheria 10 za Mungu, na uchukue pia Biblia soma. Catechism ni kitabu cha Catholic Church. Soma na amri 10, utaangalia kuna amri ambazo walibadilisha. Sikudanganyi, sisemei, nilikuwa pale, niko na hicho kitabu na nitachukua muda nisome siku moja Bible study ya Sabbath peke yake. So by changing the Sabbath commandment, he thus set up his mark of authority. Kubadilisha sheria ya Sabato, aliinua, upapa uliinua ama ulitengeneza alama ya mamlaka yake, kwamba sisi tuko na mamlaka juu ya Biblia, sisi tuko na mamlaka kwa hii dunia. Kubadilisha Sabato ili prove kwamba Jumapili ni alama ya Roman Catholic Church ama ya upapa. Tuangalie katika vitabu za Roman Catholic Church, tuingie katika library ya Roman Catholic Church, tuangalie vitabu zao, tuone kama kuna vitabu ambazo zinakubali. Unajua kuna vitabu za historia, kila kanisa huwa inaandika historia ya kanisa yao. Hebu tuangalie katika library ya Catholic, tuangalie kama kweli wamejaribu pia kukubali kwamba sisi tumewahi badilisha siku ya Sabato na ni alama yetu ya kuonyesha sisi tunatawala, sisi tuko na mamlaka ya Ukristo. Twende. Does papacy acknowledge it publicly? Let's check some Catholic resources ama books. Kuna kitabu cha Catholic ambacho kinaitwa Proof Number 1. Hata Google, hii Google hii, search Google kama ninaongea uongo. Unajua kuna watu wanafikiria, hey, jamaa anaongea uongo, speculation. Google hii, from the Catholic Record, London, Ontario, September 1st, 1923. We read the following. Sunday is our mark of authority. Pause. Eti nini? Jumapili ni alama yetu ya mamlaka. Umeona kile ambacho Biblia imetaja tu alama Ndio watu wenyewe wa Catholic wamekubali, viongozi wamesema Jumapili ni alama ya uongozi ya mamlaka yetu. The church is above the Bible. Ati kanisa iko juu ya Biblia. Haya ni maneno ya kushangaza sana na ya kushtua, lakini imeandikwa katika vitabu zao. And this transference of the Sabbath observance is proof of the fact kwamba kuhamisha siku ya ibada ya Sabato inathibitisha ukweli huo. And any Protestant who keeps Sunday acknowledges this. Pause. Eti kila Mprotestanti, kila kanisa ambayo inaishika siku ya Jumapili inaitambua hii kwamba Catholic alama yao ya mamlaka ni Jumapili. Ndio maana ukiuliza mwanatheolojia yeyote hata wa Sunday, Jumamosi ni siku gani? Watakwambia Sabato ni siku gani? Watakwambia ni Jumamosi. Lakini ukiwauliza mbona tuna keep Sabbath, watakujibu. Watakujibu vipi? Pia niliingia katika kanisa la Catholic tena nikapata kitabu kingine chao, na hii ndio inatumika sana sana, hata ukiwa Sunday school unatumika. Nilifanikiwa nikasoma hichi kitabu kinaitwa Catechism, The Converts Catechism of Catholic Doctrine, second edition, 1910, page 50. We read the following. Hata Google pia hiyo utapata, hata iko kwa mtandao. Na hicho kitabu niko nacho by the way, si uongo. Inasema ina maswali na majibu, question. Na kama wewe ni mtu wa Catholic, enda soma kitabu chenu uone. Question, which is the Sabbath day? Swali, Sabato ni siku gani? Answer, jibu, Saturday is the Sabbath day. Pause. Wanasema siku gani ndiyo Sabato? Yeah, siku gani ndiyo Sabato? Sikusikii, siku gani ndiyo Sabato kulingana na hicho kitabu? Jumamosi. Sio mimi nimesema. Mimi nasoma tu vitu ambacho imeandikwa. Swali la pili, why do we observe Sunday instead of Saturday? Mbona tunaishika Jumapili badala ya Sabato? Swali kubwa. Answer, jibu. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Pause. Fikiria vizuri. Hebu ona kama unaelewa. Wanasema kwamba tunashika Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa la Katoliki katika baraza ya Laodikia ilifanya uhamisho wa siku ya ibada kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Unaelewa sasa? Umeanza kuelewa sasa pale nilikuwa nikielekea. Tunaangalia mada gani siku ya leo? Alama ya mnyama. Alama ya mnyama ni nini? Mnyama tushajua ni nani? Upapa na system yake ya Roman Catholic Church. Sawa? Aya, alama yake ni gani? Ibada ya Jumapili. Alama ya authority yake, mamlaka yake ni ibada ya Jumapili, counterfeit Sabbath, yani sabato bandia. Samahani kwa kutumia hilo jina, samahani, nataka kutumia jina counterfeit lakini nimeshindwa. Tuendelee mbele, tuangalie mada yetu, alama ya mnyama ni nini? Sikia kitabu cha Ufunuo 13 mstari wake wa 16 inasema, all will be forced to worship on Sunday, and by deception many will think that Sunday is the true Bible Sabbath and will thus have the mark upon their foreheads or minds. Pause to digest vizuri kwamba wote, kulingana na Ufunuo 13:16, watu wote dunia nzima Watalazimishwa kuabudu siku ya Jumapili, na kwa kudanganywa wengi watadhani kwamba Jumapili ni sabato ya kweli ya Biblia na wataipokea alama katika vipaji vya nyuso zao kwa kuamini tu, baada ya kudanganywa, kwa kuamini Jumapili ni sabato ya Biblia, ushapokea katika kipaji cha uso, yani kwa akili yako ushapokea. Sio namba utaandikiwa hapa Jumapili Jumapili, kwa akili yako ushaamini. Nilikwambia Ufunuo ni symbols ziko hapo ndani. Sione kipaji ukafikiria ni hapa tu, ni mind. Lakini kuna watu wengine pia hawataamini, lakini watafanya tu kazi. Hao ndio watapokea katika mkono wa kuume. Sikia, others who have the knowledge of the true Sabbath will be forced to work even on Saturday, the true Sabbath, and so they will have the mark on their right hands by placing down their tools together for worship on Sunday, contrary to the scriptures, because it is a law of the land. Pause tuelewe hii statement kwamba wengine nao ambao wanajua Jumamosi ni sabato ya kweli watalazimishwa kufanya kazi siku ya Jumamosi badala ya kupumzika. Kama ni walimu, kama ni wanafunzi, soma sabato. Kama ni walimu na wafanyakazi wa serikali wote, fanya kazi sabato, usiende ibada sabato ya Jumamosi. Alafu watapokea kwa kulazimishwa tu hivyo, watapokea alama katika mkono wao. Akili inawaambia hii si siku ya sabato, Jumapili si siku ya sabato na ni dhambi kufanya Jumamosi kazi, lakini watafanya. So by placing down their tools together for worship on Sunday. Kwa hivyo Jumapili watapumzika, wakienda kufanya ibada Jumapili, because it is the law of the land, itakuwa sheria ya nchi. Tuendelee mbele. Kwa hivyo kutakuwa na wale wanaopokea alama ya mnyama kwa kipaji cha uso kwa kuamini Jumapili ni siku ya ibada, wengine katika mkono wa kulia. Biblia inasema hawataruhusiwa kuuza wala kununua wale ambao watakataa kupokea alama ya mnyama kwa kipaji cha uso wala kwa mkono, na watateswa. Lakini muda usiokuwa mchache Yesu anarudi. Hebu tuangalie vitu vingine huko. The beast whose mark is to be enforced has four attributes. Kuna vitu naomba usije ukakuwa confused hapa. Huyu mnyama ambaye alama yake italazimishwa watu, alama yake italazimishwa watu waipokee, huyu mnyama ako na vitu tatu ama vitu nne, nataka nikuonyeshe. Attributes nne. Ya kwanza, a name, ako na jina. Kwa hivyo kuna watu wana confuse 666 na alama ya mnyama. Biblia imesema watu wataipokea alama ya mnyama, koma, na nambari yake ambayo ni 666, koma, na sanamu yake. Kwa hivyo lazima ujue hiyo vitu, usije uka confuse alama ya mnyama ni nambari ya mnyama. Biblia imeweka vizuri Revelation chapter 13 verse 17 and 18. Revelation 15 verse 2 imeweka tofauti. Kuna name of the beast. Name ni gani? Papacy ama Roman Catholic Church, system ya uongozi ya ibada. Alafu 2, image. Watu hawafai kupokea tena image, watu hawafai kuabudu huyo mnyama wakati ikifika. Saizi hakuna yule amepokea alama ya mnyama. Itafika wakati watu watalazimishiwa ndio utapokea alama ya mnyama. Saizi Jumapili sio alama ya mnyama, sawa? Saizi ngoja kidogo, kuna siku itafika na si mbali, nitakupea tu sasa hivi thibitisho penye imefikia saa hii. Image Apostate Protestant, wa Protestanti, makanisa zingine ambazo zimeasi Biblia na Mungu, wameasi Biblia na Mungu. Tatu, namba. Namba ni 666. Nitakuja nikueleze baadaye maana yake. A mark. Mark ni nini? Kama nimenifuatilia vizuri, alama yake ni nani? Ni gani? Sunday worship.
Sasa tunataka tuendelee kusoma, tuchambue vizuri. Revelation 13 verse 17 inasema, buying and selling will be prohibited for those who will not unite in false worship and will be forced to flee to the mountains like in the days of Elijah. Kwamba kuuza na kununua haitaruhusiwa. Wale wote ambao watapinga ibada ya uongo hawataruhusiwa kununua na kuuza, na watalazimika kuruka ama kutorokea milimani kujificha, kama vile Elijah alitorokea milimani wakati Ahabu na Jezebel walitaka kumuua. Naelewa? Lakini hadi hapo, kama unanielewa nipungie mkono hewani. Unaelewa ama unachanganyikiwa? Tuendelee mbele. Jesus had foretold this in Matthew 24 verse 15. Yesu alitabiri haya katika Mathayo 24:15 kwamba wakati huo ikifika watu watoroke na kutakuwa na watu watatoroka milimani. But God will protect his people. Lakini Mungu atawalinda watu wake. Psalms 34 verse 5 to verse 9. Hallelujah. Ni habari ya tumaini ama si ya tumaini? Ni ya tumaini kwamba Mungu atawalinda watu wake. Kama ni mimi nitakataa alama ya mnyama na ibada ya uongo, Mungu atanilinda. Kama ni wewe, Mungu atakulinda. Haleluya. Kwa hivyo usije ukakaa na uoga uoga kwamba itakuwaje, nitafanya nini? Mungu ameahidi atakulinda. Psalms 34 verse 5 to 9. Alafu sikia kipengele kingine, they will not lack. Wale ambao watatorokea milimani hao watakataa ibada ya sanamu, they will not lack, hawatakosa chochote. Revelation 15 verse 2 na pia Isaiah 32 verse 18 inasema Mungu atawalisha, hakuna chochote watakosa. Kwa hivyo usije ukaogopa, hey, nitakula nini? Nitakosa kitu fulani, nitakosa pesa. Usiogope. Mungu anasema usiogope, hautakosa chochote. Haleluya. Kwanza anakuambia utapata uzima wa milele. Kama Mungu amekuahidi uzima wa milele, kitu gani utaogopa kwa hii dunia? Hakuna. They will have victory over the beast. Watamshinda mnyama. Haleluya. Mnyama ataonekana kuwatesa, lakini baadaye watamshinda mnyama. Haleluya. Revelation 15 verse 2. Sasa ningependa kuonyesha sasa alama ama ishara ambazo zinaonyesha kwamba Sunday law inakuja kwa sai, kwa hii dunia. How are the signs to Sunday law now? Kwa hii dunia ishara gani zinaonyesha kwamba hii maneno ya Biblia ni ya kweli inakuja kwa sai, kwa hii dunia? How are the signs to Sunday law now? Kwa hii dunia ishara gani zinaonyesha kwamba hii maneno ya Biblia ni ya kweli? Bible prophecy actually predicts the passing of national Sunday law in America and subsequently in other nations across the world. Biblia kabisa imetabiri kwamba kutakuwa na kupitishwa na sheria ya Jumapili, kwa sheria ya Jumapili katika Marekani, Amerika. Amerika ndio wataanza kuipitisha, wataanza kuiongelea ongelea. Alafu Amerika tu haitaachwa nyuma, mataifa mengine yote yataanza kuifata. Mbona Amerika? Maana Amerika ni superpower. Alafu mataifa mengine zingine pia tutasikia wakiongea ongea. Sikia, now if what we have studied from the Bible today is true, then somehow we should be seeing a push for Sunday legislation in America and other nations around the world. Kwamba kama kweli kile ambacho tumesoma katika Biblia siku ya leo ni kweli, tunafaa Tuwe tunaona kwamba ni siku za mwisho, na kama ni siku za mwisho tunaziishi, tunafaa tuwe tunaona basi kama watu mataifa mengi yanajaribu kusukuma ibada ya Jumapili, watu wapumzike Jumapili pamoja na Amerika yenyewe. Hebu tuangalie kama ni kweli. At this point, I want us to check some of the evidence in relation to Sunday legislation across the world. Nataka sasa tuanze kuangalia vitu ambazo zinaonyesha Jumapili, watu wanahitaji Jumapili sana dunia nzima. Nitakuchezea clips fulani hapa.
To protect the Sunday as a common day off is especially important for our societies, for the social cohesion.
Private life and work life. This must stop. We need to give a clear boundary. And this is why we must support a work-free Sunday.
I encourage all stakeholders to jointly continue our efforts to turn the idea of a synchronized day of rest into reality.
To one day when free Sundays will become in the entire EU reality.
Have you heard about the growing push for a Sunday law? The prophecy about a Sunday law is not just a distant possibility, it's becoming a reality. It's starting to happen. Lawmakers across Europe are working to make Sunday a day off for everyone.
Umeona hapo? Wengi wanataka nini? Jumapili. Tuangalie katika magazeti. Gazeti la kwanza. Hii ni kitabu inaitwa Destiny Publication. Hii ni gazeti. Special Alert number 43, July 1893. Mwaka wa 1893 gazeti Amerika iliandikwa ambayo inasema hivi: Because Sunday is the Sabbath of majority in our land, USA, and has been nationally established as the day of worship, it is the day all should be compelled to observe as Lord's Day. We further emphasize that it becomes the duty of the government to enforce the observation of the day. Pause. Nifafanue vizuri kwa Kiswahili, maana wengi wamefanana kwa Kiingereza lakini hawajaeleza wale ambao wanasikia Kiswahili. Sikia kwamba kwa sababu Jumapili ni sabato ya watu wengi Amerika, Marekani, na katika taifa imekuwa kama siku ya ibada, imepitishwa kama siku ya ibada. Ni siku ambayo watu wote wanafaa kulazimishwa kuishika kama siku ya Bwana. Zaidi tunafaa kusisitiza kwamba iwe duty, iwe jukumu la serikali kuilazimisha watu waishike hiyo siku, kuhakikisha, kuenforce, kuhakikisha hiyo siku imefanya. Umeona evidence Amerika? Na hiyo ni mwaka gani? 1983. Na Biblia ilitabiri mwaka gani? Kitambo, wakati wa John. Umeona imeanza kutimia. Wengi wanasema SDA wanadanganya watu, wanaleta divisions. Sio divisions. Kama kulikuwa na mtu angeleta divisions ingekuwa ni John mwenye aliandika hii unabii. Sio division. Mungu anapenda watu. Najaribu kuambia watu ni vita vya kiroho, si vita vya kimwili. Ukiona umekasirika, umechukulia kama vita vya kimwili. Ukichukulia hili jambo kama vita vya kiroho, ni shetani na Mungu wanafanya vita. Nani ndio anafaa kuchukua mamlaka kwa hii dunia? Ungejua nani anafaa kuabudiwa. Evidence ya pili. Germany plans to make Sunday the official day of rest for the EC 320 million citizens. Daily Telegraph, London, September 29, 1990. Sasa ilipofika mwaka wa 1990, America ilianza 1983. Mwaka wa 1990, German nao wakaanza kupanga kwamba Sunday iwe official day of rest kwa citizens wote, wa raia wote. Umeona sasa? Soma hili, Google hii gazeti Daily Telegraph, London, September 29, 1990. Evidence ya hiyo ni Germany, eh? Wote wanataka Jumapili. Mbona isikuwe Ijumaa ama Jumamosi ama Jumatatu? Mbona wanataka Jumapili? Nitakueleza. Evidence namba 3.
Pope Francis has lamented the abandoning of the traditionally Christian practice of not working on Sundays, saying it has a negative impact on families and friends. No work Sundays good, not just for faithful. Kumbe Papa Francis naye ambayo tunaongelea kama mnyama kwamba yani system ako katika system ya mnyama, ye mwenyewe si mnyama, lakini hiyo system ya uongozi wao ya upapa ndio mnyama wa Revelation 13. Kwamba anasema kwamba anahuzunika, anaomboleza maana watu wameacha ibada siku ya Jumapili, wanafanya kazi Jumapili, kwamba inaleta ubaya katika marafiki na familia. Pia yeye anataka siku gani? Jumapili. Mbona si Jumamosi? Mbona si siku ingine? Maana walibadilisha, ni alama yao ya mamlaka. Evidence ya nne, April 1st, 1997. 1997, ilipofika 1997, Pakistan, a nation of 120 million Muslims, altered its rest day from Friday to Sunday. Pause. Umeelewa? Lakini at Pakistan, nchi ya Waislamu milioni 120, walibadilisha siku yao ya ibada kutoka si siku ya ibada, samahani, siku ya kupumzika. Unajua kuna siku ya ibada na ya kupumzika. Wanaendelea kufanya ibada Ijumaa, lakini kupumzika tu dunia nzima, wawe tu wanapumzika bila kazi kama weekend. Walibadilisha, hawakuwa nayo, lakini wakabadilisha ikaja Sunday. Hiyo ni 1997, gazeti ya Pakistan inaitwa Deccan Herald, April 2nd, 1997. Sio mimi huyo. Google hiyo gazeti utaona. Maana utakuja sema, hey, mimi nataka ujiulize swali, mbona kila mtu anataka Jumapili? Sikia. Passing of national Sunday laws across the globe is just on the horizon. World leaders are only waiting for the right major crisis to legislate and enforce it. Kwamba kupitishwa kwa sheria za Jumapili katika kila taifa tunaanza kuiona tu hapa angani. Na viongozi wa kila taifa wanangoja tu right major crisis, kwamba wanangoja janga kubwa ambayo ni the right one, janga ambalo itakuwa mzuri, ambayo itasaidia kupitisha Jumapili. Na janga yenyewe ikifanyika, wataipitisha. Siku walijaribu kuleta corona, wakaunda corona, wakaona kama itasaidia watu kupitisha alama ya mnyama, ikashindwa, Mungu akaikinga. Wanangoja tu janga fulani itokelezee. Hebu tuangalie mtu fulani kutoka Amerika. From David Rockefeller, we read the following sobering words that come to support this important point. This present world of opportunity, during which a truly peaceful and interdependent world order might be built, will not be open for too long. We are on the verge of a global transformation. What we all need is the right major crisis, and then the nations will accept the new world order. Pause. Anasema vipi? Kwamba mataifa yanangoja tu janga kubwa la kweli, the right one. Alafu dunia nzima mataifa yatapitisha new world order, mfumo mpya wa uongozi ambao kutakuwa na dini moja, serikali moja, currency moja, karibu kila kitu kitakuwa moja. Hiyo inaitwa new world order. World leaders are only waiting for the right major crisis to legislate and enforce new world order, where every person will be compelled to rest and keep Sunday holy. Umesikia? Watu wanataka tu mfumo mmoja Wanangoja tu janga kubwa moja itokelezee na watu wote watalazimishwa kufata New World Order, ambapo kila mtu atalazimishwa kupumzika, wala si kupumzika peke yake, bali kukeep Sunday holy, kushika Sabato kitakatifu, Jumapili kitakatifu. Samahani. Climate change. Mimi kulingana na research yangu, climate change one of the right major crisis, kwamba janga ambazo watu wanaitafuta ili wapitishe Sunday law, kuna ile imeanza kutokelezea siku hizi, inaitwa climate change. Climate change ni yani uchafuzi wa mazingira na hali ya anga imeharibika. Yani climate, si lugha mzuri ya kusema kwa Kiswahili ni gani? Climate change, uchafuzi wa hali ya hewa ama badiliko la hali ya hewa. Yes, nimepata hiyo term ambayo saizi kila taifa inaongelea, hata UN, United Nations inaongelea sana, na naona mi kwa akili yangu naona hii inaweza kuwa janga kubwa ambao watu wanaingojea ili kupitisha Sunday law. Mbona niseme hivyo? Sikia. Within the last decade, several voices have been echoing the call for the world to take action to reverse the growing deteriorating condition of the world's climate and general environment. Kwamba miaka chache zilizopita sauti nyingi zimekuwa zikilia kwamba dunia inafaa kuchukua kazi, jukumu ya kureverse, kurejesha, ya kurudisha nyuma uharibifu wa hali ya hewa ama hali ya anga na mazingira yetu. Even though several are the voices that have called for climate emergency action across the world in recent times, it is clear that the promotion from the end of the papacy has carried more weight than all other activists on climate change. Pause. Naomba uelewe hii statement kwamba ingawaje sauti nyingi sana duniani zimelia watu wasaidie climate iwe sawa dunia nzima, lakini nguvu kubwa sana, uzito sana umebebwa na upapa, kwamba wale ambao wamesisitiza sana kuliko activist wengine ni wapapa. Upapa ndio unaongelea sana, na wanasema mambo yafuatayo. Nitakuja nikuonyeshe. The issue is that within the climate change propaganda is Papacy's Sunday rest and worship agenda, which is clearly against the precepts of the Holy Scriptures, Exodus 20 verse 8 to 11. Kwamba ishu kubwa ile ambayo iko ndani sana kwa climate change ni agenda ya Papa ya kuweka Jumapili kama siku ya kupumzika na ibada. Kwamba Papa akiendelea kusisitiza watu watengeneze climate change, ye lengo lake kwa akili yake anataka ajenda yake ya Jumapili kuheshimiwa itimie. Jumapili kama siku ya kupumzika na siku ya ibada. Anataka itimie kile ambacho ni kinyume cha Biblia kabisa. Kupumzika si mbaya, lakini ibada hiyo siku, kuacha Jumamosi kwenda Jumapili, kufanya kazi Jumamosi siku ya Sabato ya Mungu na kwenda Jumapili ndio inakuwa dhambi. Jumapili kuabudu Mungu Jumapili, naomba niweke clear, kuabudu Mungu Jumapili sio dhambi. Dhambi ni kuvunja Sabato. Ukivunja Sabato ya Mungu ya siku ya saba na uabudu Jumapili peke yake, hayo ndio itakuwa dhambi. Dhambi ni gani? Umevunja amri ya Sabato. Na hiyo ndio Papa anataka sana. You may ask how? Well, let's first get into Pope Francis encyclical or a letter on climate change that is titled Laudato Si, to see what is there in relation to Sunday law issue. From Laudato Si, page 237, we read the following in relation to Sunday rest. Kwamba unaweza shangaa ni vitu gani naongelea. Tuangalie kitabu cha Pope ambacho leta fulani, barua ambayo aliandika kuhusiana na climate change. Anasema hivi, Ukurasa fulani hapo wa 237 anasema hivi: Sunday, like the Jewish Sabbath, is meant to be a day which heals our relationship with God, ourselves, with others, and the world. It is Sunday protects it Sunday protects human action from becoming empty activism. It Sunday also prevents that unfettered greed and a sense of isolation which make us seek personal gain to the detriment of all else. The law of weekly rest forbade work on seventh day. Rest opens our eyes to the larger picture and gives us renewed sensitivity to the rights of others. And so the day of rest centered on the Eucharist sheds its light on the whole week and motivates us to greater concern for nature and the poor. Pause. Kulingana na hapo umeelewa kitu gani? Pope anasema kwamba yeye anaongelea kuhusiana na climate change. Na kwa hiyo barua yake, na amekuwa akisomea United Nations, wa viongozi wa United Nations wa mataifa yote, amekuwa akiambia watu kwamba Jumapili iwe siku ya kupumzika, isaidie nature yetu, climate. Siku moja iwe siku tu ya kupumzika bila kuendesha magari, uchafuzi wa mazingira utapungua, makampuni haitafunguliwa, watu wote wapumzike siku moja. Na amesema hiyo siku iwe Jumapili. Swali langu ni kwamba hiyo si mbaya, kuokoa climate si mbaya, lakini mbona yeye anasisitiza iwe Jumapili? Nitakuja nikuonyeshe ajenda ya Pope. Nikwambia anatumiwa na nguvu ya giza na hutaki kuelewa vizuri. Sikia, nikueleze sasa, ni vita vya kiroho. UN chief hails papal encyclical spotlighting climate change as critical moral issue. Kwamba chief wa United Nations, Umoja wa Mataifa, kiongozi wao mkubwa chief, aliposoma hii barua ya Papa aliipongeza kwamba ni nzuri sana kwa kusaidia climate. Umeona penye dunia inaelekea sasa? Umeanza kuiona kwamba hii utabiri wa alama ya juma, alama ya mnyama ama Sunday law, sherehe ya Jumapili inaendelea kutimia. Endelea kusikia. I thank deeply. UN chief welcomes encyclical by Pope Francis calling for swift action on climate change. Anasema kwamba huyu ni UN chief anaendelea kupongeza Pope kwa vitu ambacho anafanya kusaidia climate. Na kuna ingine hapa nasema world leaders in 2024 G7 meeting, juzi 2024, proposed Earth Sabbath. Pope Francis was invited for the first time. Kwamba juzi kumekuwa na Earth Sabbath.
Agenda will cover critical topics like stability in the Indo-Pacific region, cybersecurity, and the responsible development of artificial intelligence.
Sijui kama unaona, nataka nikuonyeshe hiyo video uone vizuri.
One of the most significant proposals should be the introduction of a weekly Earth Sabbath to combat climate change and promote environmental stewardship.
Sikia kwa makini.
The weekly Earth Sabbath aims to establish a global day of rest and reflection on environmental sustainability, raising awareness and inspiring collective action. By championing the weekly Earth Sabbath, Italy would position itself as a leader in international diplomacy and environmental sustainability on the global stage. The 2024 G7 Summit and the weekly Earth Sabbath proposal could present a unique opportunity to address pressing global challenges and foster international cooperation. We need protesters in Italy to act now as a voice for a weekly Earth Sabbath. By bringing together world leaders and engaging the global community, this summit has the power to drive meaningful change and shape a sustainable future. The 2024 G7 Summit in Italy represents a pivotal moment in our collective journey towards a
Umesikia hapo? Amesema Earth Sabbath.
Pope Francis meeting with world leaders at the G7 summit.
Hiyo iko katika YouTube, pata muda Google.
It's first for a pope to attend the group's event.
Hapo ndo maneno imefikia.
President Biden shook the Pope's hand in southern
Kama Pope Francis aliitwa.
June, mwezi wa sita, in the city of Fasano in Apulia, Italy. Hata president wetu wa Kenya Ruto alikuwa kwa hiyo meeting. Utapata Pope ndio huyo. Pope ndio huyo sasa aliattend hiyo meeting. Alipofika katika huo mkutano, President Ruto also attended. Rais wetu Ruto alikuwa ndio huyo anaongea na Pope. Unaona? Sijui walikuwa wakiongelea nini, lakini natumai si maneno mabaya. Lakini pia anafaa kufahamu kwamba Ufunuo 13:1 unasema kwamba huyo ndio mnyama ambaye ataleta alama yake na atatumia tu hao viongozi kupitisha alama yake. Simuona huyo jamaa pia alikuwa speaker ule. Ushaona? So acha nikupie evidence ingine ya Sunday law. Heat wave forces Iran to implement nationwide shutdown on Sunday. Pause. Umesikia? Eti hali ya joto imelazimu nchi ya Waislamu kuimplement, kuiweka katika kazi shutdown, nationwide shutdown on Sunday. Kwamba Iran saizi juzi tarehe, angalia hapo juu, tarehe 10, tarehe 27 Julai mwezi wa 7 2024 saa 5:38 Iran walilazimisha, waliweka sheria kwamba nchi yao ipumzike siku ya Jumapili, shutdown ama lockdown. Jumapili hakuna kutembea. Na ni nchi ya Waislamu. Swali, mbona wangeweka Friday? Mbona si Saturday? Mbona si siku ingine yoyote? Ujiulize pia hilo swali. Aha. Sikia, napomalizia malizia, sikia hapa. Mark of the beast is very near than we think. Alama ya mnyama inakaribia sana kuliko jinsi tunavyofikiria. Beloved, I could go on and on and on with more evidence in relation to this topic, but I believe that the Lord is able to grant you understanding with what I have given you in this study. Today, by God's grace, I have tried to prove to you that the passing of national Sunday rest laws across the globe is just on the horizon, very near. Nimejaribu kuonyesha kwamba kupitishwa kwa Jumapili imekuwa karibu sana. World leaders are only waiting for the right major crisis to legislate and enforce a new world order where every person will be compelled to rest and keep Sunday holy. Now, when it happens, niko na swali kwako. Now when it happens, where will you stand? Itakapotukia nchi yote inalazimisha watu wapumzike siku ya Jumapili, utasimama wapi? Will you love God enough to keep his commandments, including the seventh day Sabbath? Utampenda Mungu sana hadi kushika amri zake, ikiwemo Sabato ya siku ya saba? Maana Yesu anasema katika Luka 14:15 kwamba ukinipenda utazishika amri zangu. Utampenda Mungu je na kushika amri yake ikiwemo Sabato? Or will you embrace Sunday and thus receive the mark of the beast? Ama utakumbatia Jumapili na kupokea alama ya mnyama? The choice is in your hands. Uamuzi wapenda, siwezi kukulazimisha, siwezi kukuamulia. Uamuzi umo mikononi mwako. However, it is my prayer that the Lord will strengthen you so you can choose to obey him today instead of following the traditions and the decrees of man. Lakini ni ombi langu kwamba Mungu akupe nguvu ili upate kuchagua kumtii Mungu kuliko kutii traditions na decrees ya wanadamu. Nataka nifanye wito wa kipekee. Dear brethren, we need abide in Christ and obtain his righteousness by faith.
Only He can be able to abide us, to hide us under His wings in the times of trouble. Tunafaa kukaa ndani ya Kristo na kuchukua utakatifu wake ama haki yake. Hivyo tu ndo tutawezwa kufichwa chini ya mbawa wakati wa taabu. Tanificha, tanificha mbawani mwake Mungu. Psalms 91 verse 1 to 2. Let's pray. Our Father in heaven, your children have heard your voice. It has been a lengthy study, and I know some of the people have studied and have got discouraged on the way. But it is the truth. And that's what Satan loves so much. That people should love other things more than your word. People should see the studies linked more than seeing importance of studying it. Please forgive us. Strengthen us so that we can stand in that day when the mark of the beast will be announced worldwide. Keep your promise of preserving us, protecting us in the time of trouble. Clothe us with your righteousness. With repentance we come unto you. Please forgive us and help us in this journey, O Lord. I know soon we are about to get to heaven. Soon you are about to come to take us to heaven. Please, God, don't leave us. Take us to heaven where there is joy. Let us not go to hell where there will be burning. Help us to go to heaven to stay with you. Strengthen us, O Lord. Forgive our sins. O God, there is none like you. Help the listener to make the right decision. If there is anyone who has been angered with this study, please remove the anger. Let it be convincing study. Let many people study this study. Let this video go viral so that people can be saved. Thanks because you have heard our prayers. In Jesus' name, amen. Mbarikiwe, mbarikiwe. Subscribe kwa hii channel kuendelea kupata mafundisho zaidi. Barikiwa sana. Na share hii video, like pia comment.
Ya Jumapili.
Sema mawazo yako pia. Barikiwa, Mungu akubariki. Bye.
Lakini Waadventista wote walio waaminifu watashinda.